Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa kuongelea historia ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, kumzungumza Fatima Zahra katika masiku haya ya Fatimia. Tulikuwa tukiangalia na tulimaliza kuangalia ndugu sita wa Fatima Zahra salamullahi alaiha, na tukasema kwamba Fatima Zahra hakuwa yuko peke yake katika kuzaliwa, badala yake alikuwa na ndugu zake wengine sita na yeye alikuwa ni wa saba. Tunaendelea kumzungumzia Fatima Zahra salamullahi alaiha. Fatima Zahra ni katika watoto wa Nabii Muhammad ambaye manzila yake, nafasi yake kwa baba yake ilikuwa ni tofauti na watoto wengine. Ilikuwa Nabii Muhammad anavyomchukulia sivyo alivyokuwa akiwachukulia watoto wengine, na ndio maana siku moja anaulizwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mmoja wa maswahaba wake kwamba mbona tunakuona ukiwa una utofauti wa muamala wa mafungamano kati yako wewe na mabinti zako, kwamba mafungamano ulionayo ya wewe na Fatima Zahra salamullahi alaiha ni tofauti na mafungamano yako ulionayo kati yako wewe na mtoto wako mathalan Ummu Kulthum na mtoto wako labda Zainab. Ni kwa nini? Ni kwa nini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia kwamba Fatima Zahra salamullahi alaiha asili yake ndiyo inafanya yeye awe na manzila makubwa kwangu mimi. Asili ya Fatima Zahra ni nini? Nabii Muhammad anasema alinijia Jibrail. Jibrail alinipa tunda kutoka peponi, nikala lile tunda. Nilivyokula lile tunda lilivyofika mwilini mwangu lilitengeneza nutfa, mbegu ya uzazi, na nikaenda nikakutana na mke wangu Bi Khadija, na ndiyo akawa amepatikana nani? Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo kila nikimtazama Fatima Zahra nasikia harufu ya peponi, nakumbuka lile tunda nililokula la kutoka peponi. Kwa hiyo ndiyo maana muamala wangu na Fatima Zahra unakuwa ni tofauti na mabinti wangu wengine, kwa sababu yeye manzila yake ni manzila kubwa kwangu kuliko mabinti wengine. Lakini tukimwangalia Fatima Zahra salamullahi alaiha, Fatima Zahra salamullahi alaiha lilikuwa ni jibu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu waliokuwa wakimwita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yeye ni abtar, kuwa yeye amekatikiwa na kizazi. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu walikuwa wakiamini kwamba mtoto wa kiume ndiyo mtoto ambaye anayekuja kuendeleza ukoo wako, na mtoto wa kike anaenda kuendeleza ukoo wa watu wengine. Kwa hiyo watoto wa kiume wa Nabii Muhammad, Qasim, Tahir na wengineo wamekwisha fariki. Bimaana kwamba Nabii Muhammad amebakiwa na watoto wa kike, watoto wa kike ambao tasawur, mtazamo wa Waarabu ilikuwa ni kwamba wataolewa na familia zingine, kwa hiyo wakienda watakuwa wataenda kuendeleza familia zingine, na historia au kizazi cha Nabii Muhammad kitakuwa kimefanyeje? Kimekwisha. Wakawa wanamuita Nabii Muhammad kuwa ni abtari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa jibu lao kwa kusema inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kwamba sisi tumekupa kheri nyingi, ambaye ni nini kheri hizo? Ni Kauthar. Miongoni mwa majina ya Fatima Zahra ni Kauthar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Nabii Muhammad Kauthar ambaye ni Fatima Zahra, ikiwa kama jibu La kwamba huyu ndio atayekuja kuendeleza kizazi chako, na wale wanaokuita wewe ni abtar, wao ndio abtari zaidi kuliko wewe. Na leo hii tunashuhudia kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anaye aliyekiendeleza nani? Ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Na wale waliokuwa wanamuita Mtume abtar, leo hii hawajulikani vizazi vyao viliishia wapi. Walhamdulillahi rabbil alamin.